Ni Tabata jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa Gaitan Simon Mahembe, baba mzazi wa askari Grayson Mahembe aliyedaiwa kujinyonga mahabusu Mtwara alipokuwa akishikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara wa madini Musa Hamis. Askari huyo ameacha mke na mtoto mmoja. Baba huyo ana mengi kuhusu kifo cha mwanaye.
Nilipewa taarifa tu ghafla kwamba mwanao alikuwa ameshikiliwa kwenye mahabusu ya polisi, wao wenyewe mahabusu ya polisi. Lakini hiyo tarehe 22 asubuhi nikapigiwa simu kwamba bahati mbaya amefariki, amejinyonga akiwa mahabusu. Ilinistua kidogo. Hatua ilizochukua wao, walifanya jambo haraka haraka kidogo. Wakaniuliza kwamba sasa mwili upeleke wapi? Ameandika kwa Iringa. Nikamwambia hapana, mimi nakaa Dar es Salaam, kwa hiyo uletwe Segerea. Wakaja hapa na mkuu wa msafara akaja hapa haraka haraka akaingiza gari, shusha shusha. Nikamwambia hatupokei. Ilikuwa vurugu, nusura tuanze kupigana hapa. Kaambia tunaomba mwili huu kahifadhiwe na nyinyi, alafu muje tuzungumze hapa. Wakaenda kuhifadhi Kilwa Road kule, ndio kaja tukaongea, tukaambia sisi safari yetu ni ya Iringa, lakini hatutaupokea mpaka tuje tupate ukweli wa tukio lenyewe. Mbaya zaidi, mimi najua sheria, hata wewe mwenyewe, hata IGP aseme yule ni ofisa wa jeshi, ilitakiwa asindikizwe kijeshi na kazikwe kijeshi, halikufanyika. Ameenda kama mtu wa kawaida tu. Tunachoomba uchunguzi ifanyike ni hivi. Waliposema amejinyonga, yule ndugu yetu alikwenda pale kuomba kwamba tukio la kujinyonga kabla halijafanywa lolote lile, anaitwa ndugu upande wa marehemu aje aone lile tukio. Kama sio hivyo basi picha zipigwe kwamba picha hii ya marehemu amefanya nini, amejinyonga. Lakini kwa ufupi tu, ni maelezo marefu, lakini kwa ufupi kilichofanyika, aliitwa yeye ikiwa tayari marehemu ameshachukuliwa toka kwenye tukio kupelekwa Ligula Hospital. Kwa hiyo ndugu yetu yeye amekwenda kuona mwili wa marehemu hospitali, na akaanza kuonyesha kwamba kuna michubuko ya kamba, na bapo hapo ukawa kuna mkorogano kwamba sio kamba, ni tambara la deki. Sasa kwenye mahabusu kuna tambara la deki, na sio mahabusu ya uraiani, ni mahabusu ya wao wenyewe polisi. Kwa hiyo kidogo lilitusumbua kiakili. Mimi sijaridhishwa kabisa na familia yote haijaridhishwa, na naomba kabisa kwa kutoka moyoni na jadiana, IGP alifafanue ukweli, afuatilie liwe kweli, liwe kweli. Kuna mambo mengine ambayo hatuwezi kusema kwa sababu na hata sisi upande wa familia hatuna ukweli, lakini yanasemwa mengi. Kwa hiyo naomba liwe wazi na liwekwe ukweli, utafutwe ukweli ujulikane. Ndio tunaloomba hilo. Na kama kuna uwezekano, kwa sababu hatuna kipato, kama kuna uwezekano tukapata mwanasheria wa serikali au kujitolea au mwanasheria yoyote yule atusaidie kwa jambo hili katika kutafuta ukweli. Hakuna picha hata moja inayoonyesha kwamba marehemu alikuwa ananing'inia amejinyonga, haipo. Tafuta magazeti yote, tafuta vyombo vyote vya habari, hata wao polisi walete ile picha inayoonyesha kwamba alikuwa ananing'inia amejinyonga, haipo. Ndio maana nimesema IGP awe mkweli na afafanue, aliseme ukweli. Inasemekana ukweli wake ndio uliomponza na ukweli wake ndio uliosababisha hata hao wengine wasemwe. Na kilichotokea kwa ufupi ni kwamba alisema, kwa nini mimi nahangaishwa wakati mimi nilitumwa na wakubwa? Mimi ni mtekelezaji. Ilikuwa last point, lakini wahusika wenyewe walikuwepo.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameshaagiza jeshi la polisi kuhakikisha linafanya uchunguzi wa matukio yote ya mauaji na kuchukua hatua za kuyakomesha.
Miezi hii inatisha ndugu zangu, haiwezekani. Zanka watano wa familia moja, Moshi, mama anachinjwa, anatupwa chooni, mwili unatupwa chooni, mtuhumiwa mwanaye. Mbeya hayo hayo, baba anachinjwa, mtuhumiwa mwanaye, mwanajeshi.
Leo nasikiliza taarifa mchana huu, Mtwara, kijana na uawa, watuhumiwa baadhi ya polisi, na kwingine kwingi, Mwanza wamechinjwa watu, wanadhalilishwa, alafu wanatupa tu kama wanatupa mzoga. Hatuwezi kuendelea namna hii kama mama Tanzania. Kwa hiyo nimekwisha kutoa maelekezo jeshi la polisi na idara zake zote wafanye kazi sasa usiku na mchana, kwanza kuzuia uhalifu wa namna hii, uhalifu mbaya sana.